Mambo wazima, mnaendeleaje? Leo tumekuja eneo kunaitwa Kent. Sasa nimefika sehemu nikaona kitu kile, nikasema hapana, lazima nishuke niende nikaonyeshe wadau wangu kile ni kitu gani. Wadau wangu, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea vitu tofauti tofauti. Tuko maeneo ya Kent, tumekuja kuona. Nilikuwa napita tu njia naenda zangu mahali pengine kwa ajili ya kufanya tours yangu, lakini nimeona hiyo tenki hapo, nikasema hapana, wacha niende. Twendeni wadau tukaone. Usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea mambo tofauti tofauti ambao tunawaletea. Twendeni wadau. Nini pia mazingira ya hili eneo round. Ona mazingira ya wenzetu yalikuwa mazuri, masafi. Mazuri, masafi. Nataka tuone pale ni ile tenki ni la nini. Umeona eh? Tenki lile ni la nini? Kama ni mbolea, kama ni mlima. Naona kuna kama ule mlima nilionyesha wakati fulani. Sasa
Unajua hichi nimekuja hapa nimekumbuka, unaona hii Seni Nursery Assistance. Hapa ndo nilikuja kufanya mtihani wangu HCA.
HCA tumekuja kufanya mtihani hapo.
This area nilikuja kufanya mtihani wangu HCA. Hapa. Ndio nimeshangaa nimefika pale mimi mtihani kuja kufanya pale nilipoona hii.
Training center. Hiyo ni nini hiyo?
Hii tank nafikiri tank ya maji. Sasa kwa nikamwambia yule mimi pale nilifanya mtihani wa HCA ni pale. Twende.
Umeona sasa wadau, tumepata kujua kumbe hapa pana eneo, kuna shamba kubwa la umwagiliaji. Kwa hiyo hilo shamba la umwagiliaji tenki lake ndio hilo. Umeona hilo tenki? Ndio tenki la umwagiliaji. Sasa angalia wenzetu. Hapa ni mjini kabisa. Umeona? Hapa ni mjini kabisa, lakini kuna vitu kama hivi tunavyo. Kazi ya umwagiliaji, shamba la umwagiliaji na tenki lake ndio hilo, kilimo kinapatikana hapa. Shika tena. Umeona tumezunguka tenki letu, tumezunguka tenki letu, tumeona lina kumbe liko kweli kwa ajili ya supply maji eneo hili lote. Unaona mambo haya? Mohamed, twende.
Oh. Kwa jina.
6 Kent West.
Nani huyo?
6 Kent West.
Khalid.
Umeona hiyo?
Khalid nimemtuma kuna pesa kwenye kuna pesa zangu dola 200 aenda kumpa Khalid.
Wow. Mambo mazuri.
Nimwambia kesho aende. Nimwambia aende.